Zanzibar Youth Awards.
Empower Youth, Empower Zanzibar.
Zanzibar Youth Award ni miongoni mwa project ambayo tunaifanya ndani ya Zanzibar Youth Talk, na tunafarijika sana kuona huu ni msimu wetu wa pili. Kwa kweli safari haikuwa rahisi, lakini a journey of 1,000 miles begin with a single step. Ninafurahi sana kuwa hapa kwa sababu mbele yangu wako watu wengi ambao wametusapoti sana, na sina cha kusema kwamba jinsi gani nathamini mchango wenu. Najua mko mbele yetu, bila nyinyi tusingeweza.
Kwamba vijana waliojumuika hapa leo ni wapenda maendeleo, si ndio? Si ndio? Wanaguswa sana na changamoto mbalimbali katika jamii zao, lakini pia wanachukua jitihada za makusudi kwa uwezo waliojaliwa kutatua changamoto hizo. Hivyo basi, kama ilivyo ada, mcheza kwao hutunzwa. Hatuna budi kuthamini jitihada hizo, kuziona pamoja na kuwaunga mkono kwa pamoja kuendeleza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kwa pamoja kuhamasisha vijana kufanya mambo mazuri kwa maendeleo ya jamii zao.
If I work hard at it, I'll be where I wanna be. I know I can. I know I can be what I wanna be. Be what I wanna be. If I work hard at it, if I work hard at it, I'll be where I wanna be. I'll be where I wanna be.
Asante. Huyo ndo waziri wetu wa vijana.
Moja kwa moja niende kwenye pointi za muhimu ambazo ningetamani kuzizungumza usiku wa leo kabla sijaondoka. La kwanza, naahidi kuisupport program hii ya Zanzibar Youth Awards kama wizara. Na nitaisupport vipi? Kwa sababu ilivyokuja ilikuja wakati nimekuwa waziri, lakini ndio muda mfupi nimeingia nikiendelea kupanga majukumu mbalimbali. Lakini next time, kwa sababu najua kuna Zanzibar Youth Award, nitaiingiza katika program kuu za mpango wetu wa wizara ili
Makofi tafadhali.
moja kwa moja iweze kupata sponsorship ya serikali, na ikibidi tutamwalika kiongozi mkubwa wa kitaifa kuliko mimi aje ashuhudie
Wanaweza hawezi?
vipaji vya Zanzibar, vipaji vya vijana ambavyo tuko navyo. Hiyo ni ahadi naichukua, na nawaomba kabisa, take my words. Wanaonijua wananijua na wanajua mara nyingi nikisema na maanisha.
Lakini vile vile nitashirikiana nanyi pia katika kufufua program ya Zanzibar Music Awards. Tulikuwa nayo lakini kwa muda mrefu imefifia kwa sababu mbalimbali. Kama wizara ambayo pia inahusika na masuala ya burudani, muziki, ngoma za asili na mambo yote, ningeomba tushirikiane na taasisi hii kufufua Zanzibar Music Awards kwa sababu mnaweza sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaasa vijana wenzangu kwamba tumefanya kitu kikubwa sana, na ningependa Zanzibar Youth Awards iwe na impact katika jamii. Tumeona vijana ambao wana kategori tofauti. Tumeona wanaharakati, wajasiriamali, maeducator, watu wengi kabisa. Hii inaonyesha wazi kwamba vijana ambao mmeshiriki, licha ya mlioshinda, lakini wote mlioshiriki, kwamba mna uwezo mkubwa wa kuisapoti serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba tutafanya kazi bega kwa bega. Tunahitaji kuielimisha jamii juu ya mambo mbalimbali, hususani katika jambo kubwa sasa hivi ambalo ni tatizo kubwa kwa vijana wetu, suala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Nimeona hapa tunao vijana ambao wataweza kutusaidia to fight against drug abuse. Kwa kweli uwezo wenu ni mkubwa. Lakini vile vile wapo vijana au yupo kijana aligusia baraza la vijana. Kwanza nitoe fursa hii na nitoe wito. Uchaguzi wa baraza la vijana umekaribia. Niwaombeni sana kupitia ushawishi wenu mliouonesha hapa, tuwashajihishe vijana wetu waingie kwenye nafasi, waweze kupata fursa ya kuisaidia serikali katika kutunga sera na sheria zitakazowekwa kwa ajili yetu vijana. Kama nilivyosema, jeshi kubwa nimeliona hapa. Ningetamani kabisa kuona tunasaidiana bega kwa bega katika kulitekeleza hili, kwani serikali ya awamu ya 8 chini ya Mheshimiwa Rais jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni serikali shirikishi na ni serikali ambayo ingependa kuona vijana wanafikia malengo yao kwa kushirikishwa katika serikali. Vile vile niseme, napongeza sana Zanzibar Youth Talk kwa programu yenu ya Safisha Zanzibar, na pia naahidi kuwapa sapoti kubwa katika programu hii kwa sababu vijana ndio wadau wakubwa na ndio wafaidika wakubwa. Lakini vile vile na zile programs ambazo mna plan kuzilaunch, mimi nasema kwamba tuko pamoja na tutazisupport.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.